Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Mbozi kituo cha Vwawa mkoani Songwe limewataka wakazi kuendelea kuwa makini kwa watoto wao katika kipindi hiki cha mvua ili kuepuka madhara. Mtoa elimu kwa umma wa zimamoto wilaya ya Mbozi, Staff Sergeant Richard Ogwang amezungumza hayo leo na ST Bongo iliyotaka kujua jeshi hilo limejipangaje kukabiliana na majanga katika kipindi cha mvua.
Naitwa Staff Sergeant Richard Jimmy Ogwang, ni askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Songwe, kituo cha Zimamoto na Uokoaji Vwawa. Wale wananchi wote wanaoishi maeneo ya mabondeni waweze kutafuta maeneo salama. Wawe walinzi wa maeneo yao kwa wale watoto. Sasa watoto wasicheze kwenye maeneo ya mabondeni. Pale mvua zinapokuwa zinanyesha waweze kuwaweka sehemu salama ili wasipate madhara ya kusombwa na maji, kitu kama hicho. Pia wataka kuona kuna jambo ambalo sio la kawaida kwenye maeneo yao, wapige namba 114, ni namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa nyingi tunaamini hivyo, na kuna maeneo mengine yanapitwa na upepo mkali, wahame au watafute njia nyingine mbadala ya kuweza kuondoka kwenye ile eneo ili kuweza kuepusha majanga yasiyopate kama hayo.
Sergeant Ogwang ameongeza kuwa kwa sasa wanaendelea kutoa elimu ya majanga kupitia sehemu zenye mikusanyiko ikiwemo shuleni na makanisani.
Mvua zimeshaanza na tunapata changamoto kubwa sana kipindi kama hiki. Mvua zikishakuwa nyingi madhara huwa hayakosekani. Watu wamekuwa wakizama kwenye vyanzo vya maji mbalimbali, wengine kwenye mito, wengine kwenye visima. Ukizingatia kwenye hii wilaya yetu watu wengi sana wana vyanzo vyao vya maji ni visima. Kwa hiyo kazi kubwa tunafanya ni kutoa elimu kwa umma. Tumekuwa tukitoa elimu kwa umma, kuna askari wenzetu huko mtaani kule wanapita mitaa kwa mitaa wanatoa elimu kwa umma, na kuna wakati mwingine tunatumia vyombo vya habari kama hivi hapa kutoa elimu kwa umma, kuandaa umma kujua jinsi gani ya kuweza kujiepusha na majanga mbalimbali. Na kama ulivyoniuliza kipindi hiki cha mvua tunawatahadharisha sana wananchi wakiona mvua zimekuwa nyingi, wasivuke kwenye mito ambayo ni mikubwa mpaka pale ambapo wataona mvua zimekata. Wasiende kuogelea maeneo ambayo kuna vidimbwi. Watoto wachunge sana watoto, wazee, wakina mama na watu wengine ambao wana ulemavu, sababu wanakuwa hawajiwezi. Waathirika wengi wamekuwa ni watoto. Kwa hiyo tupite kwenye mashule, pia kama kuna makusanyiko ya makanisa na nini, tumekuwa tukitoa elimu sehemu mbalimbali kama hizo.
Aidha, nao baadhi ya wananchi wa wilaya ya Mbozi hususan Vwawa wamezungumza utayari wao katika kuwalinda watoto wao katika kipindi hiki cha mvua.
Jina naitwa Nuru Waziri Kandonga. Linda watoto wetu kwa mazingira kama haya, tutaepusha vifo vya maji. Maana mtoto anarudi shuleni mvua imenyesha, maji yamejaa, kanasombwa na maji. Naomba tuwazingatie watoto wetu. Mvua inavyokuja, uhakikishe mtoto wako yuko mazingira gani. Hakikisha mvua inakuja, mtoto yupo mazingira ya nyumbani, usimwache mtoto anacheza kwa jirani. Mvua inakuja. Kwa watoto wadogo ambao wanasoma shule, ni vizuri tunatoa hata ushauri kwa walimu kwamba wakiona kuna dalili ya mvua wasiwaruhusu watoto kurudi nyumbani. Maana mvua zinaweza zije mbaya ikamkuta mtoto mazingira mabaya akashindwa kukimbia kufika nyumbani. Mvua ikisha kata, mwalimu anaweza kuruhusiwa kumruhusu mtoto akarudi nyumbani.
Mimi kwa jina bwana naitwa Charles Mbugi, natokea mkoa wa Songwe. Kwa mvua ni kuwalinda vizuri, kuwa na makoti vizuri, na hapa ni kununulia mabuti ili wawe safi, kuwaweka ndani muda wowote kipindi mvua inaponyesha.
Tuchukue tahadhari, maana mvua zinakuja kwa kila namna. Kuna wakati ni radi, wakati mwingine upepo. Kwa hiyo ina maana mwanangu natakiwa nimsihi, mfano rika la kuanzia miaka 4, 5 mpaka 7, kwamba mwanangu nimpe tahadhari ya kusema, mwanangu, ukiona mvua haupo maeneo ya nyumbani, anza kuchukua tahadhari ya kurudi nyumbani. Na kama utasimama kwa mtu, usisimame nje kwenye yani upenuni. Unatakiwa upige hodi uingie, jihifadhi hata jikoni hapo, mvua ikiisha unaondoka. Maana utakaposimama upenuni huku, kuna wakati nyumba zingine ni mbovu, unakuta ukuta umemshukia mtoto.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.